Lakini kutokana na uzoefu tulionao, hatuwezi kushindwa kuwaongoza, kuwatumikia vizuri wananchi wa Madaba. Nasema hivi kwa sababu mlio wengi mnafahamu tumefanya kazi ya utumishi miaka 15, tumefanya kazi ya udiwani miaka 10. Kwa hiyo nafahamu madiwani wanataka nini ndani ya halmashauri. Sasa kwa vile tunaanza kazi, niseme tu sifa yangu ya kwanza ni kuwapenda watumishi. Watumishi ndani ya halmashauri wawe huru. Mimi nawaambia haya maneno kwa nia njema tu, wawe huru kwa maana ya kwamba wanajua wamekuja kufanya nini. Hakuna mtumishi aliyepata barua ya utumishi asijue ana kazi gani. Kama mwenyekiti, ninaamini watu wa kwanza kunipa utaalamu ni watumishi. Kwa hiyo watumishi, niseme ndani ya halmashauri ya Madaba, walio chini ya ofisi hii na walio chini kabisa kule, wawe huru kufanya kazi ambazo wameajiriwa nazo. Maneno ambayo nayo siwezi kukataa kuyasema ni kwamba watumishi wakiwa 100, watumishi 6 wanaweza kukosea. Hao ndio tutakuwa tunacheza nao. Ndio maana yake huwa wapigi makofi maneno haya. Maneno kama haya hayapigiwi makofi kwa sababu kuna mtu amejiandaa kuja kufanya vibaya. Lakini kama mtumishi ameamua kufanya vema, atafanya kazi yake. Na kwa bahati nzuri mimi nimefanya kazi ya utumishi miaka 15, ya udiwani miaka 10. Kwa hiyo mimi bado kama mtumishi tu. Si ndio kwenye utumishi nimefanya sana? Kwa hiyo nitajua hii hapa amefanya kusudi, ametujaribu sisi, hii hapa bahati mbaya. Kwenye bahati mbaya tutacheza na bahati mbaya. Kwenye makusudi tutacheza na hiyo makusudi.
Na waahidi viongozi mliopo katika ukumbi huu leo pamoja na watazamaji na wananchi wote mliokuja kwenda kushirikiana na nyinyi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunalipeleka gurudumu la maendeleo mbele katika halmashauri yetu ya Madaba.
Nichukue fursa hii niwapongeze madiwani wateule kwa kuweza kupitia siku nyingi, muda mwingi katika mchakato mzima wa uchaguzi mpaka leo mmeweza kuaminiwa na kuaminika kupata nafasi hii na kuweza kuapishwa siku ya leo. Nichukue fursa hii niwapongeze sana. Ninajua kwamba mlichakaa sana tena sana, mmechakaa sana kila kona mpaka kufika hapa, mmeaminiwa. Niendelee kuwapa hongera sana tena sana. Kiufupi naweza kusema kwamba maamuzi katika serikali za mitaa hufanya kupitia mikutano na hufanya kutumia mikutano na vikao katika serikali za mitaa ambazo zinafuata kanuni na taratibu. Ndugu wajumbe wa halmashauri ya wilaya ya Madaba, kuto kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa ni moja ya vyanzo vya migongano na migogoro miongoni mwetu. Tuepukane na maslahi binafsi. Narudia tena, tunaomba tuwasikilize kwa pamoja, tuweze kuelewa miongozo ambayo wanaitoa kwetu ili kuepukana na maslahi binafsi.